بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الطالبات حفظكن الله، فهذه سلسلة من المحاضرات العلمية المنهجية المختصة بالنساء، وهي تحت عنوان المخالفات الشرعية التي تقع فيها النساء، نلقيها على الطالبات في معهد شيخ الإسلام ابن تيمية للحلقات العلمية قسم البنات. Enyi wanafunzi wetu, enyi mabinti wa Kiislamu, baada ya utangulizi huo wa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumsalia na kumsalimu Mtume alayhi salatu wassalam, tumekutana fi hadha al-asr, asr yawm al-ahad, hii ni alasiri ya siku ya Jumapili ya tarehe 17 Rabiu Thani mwaka 1438 Hijiria. Majlisi yetu hii au kikao chetu hichi kinahusu mfululizo wa mihadhara ya kiilmu insha Allah, ya kimanhaj, ambayo imehusishwa kwa wanawake, na mihadhara hii itaendeshwa au itakuwa na unwan au mada yake ni almukhalafatu shar'iyya allati taka'u fiha an-nisa, mikhalafa ya kisheria ambayo wanaingia wanawake, makosa ya kisheria ambayo wanayafanya wanawake. Hii ndiyo unwani ya mada yetu ambayo tutakuwa tukiendelea nayo kwa masiku kadhaa, Ni mihadhara mirefu kidogo. Mihadhara hii tumeihusisha kuwa ni maalumu kwa wanafunzi wetu wa kike wa chuo chetu hichi Ma'hadu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah lilhalaqat al-ilmiya, kitengo cha wanawake. Tayeb, sasa kabla sijaingia rasmi fi lubbi almuhadhara, kwenye kiini cha muhadhara wetu, ningependa kutoa utangulizi ambao utatuweka sawa katika muhadhara huu. Utangulizi wenyewe utakuwa ni kama swali ambalo linasema: ma hiya al-asbabu alhamilatu ala wad'i hadha albarnamij fi hadha alwaqt, ni zipi sababu ambazo zimepelekea kuweka barnamiji hii katika wakati huu? Kwa nini sisi tumeamua kuifanya mihadhara hii wakati huu? Je, kuna sababu zozote ambazo zimetusukuma sisi kuyafanya haya? Kuna sababu zozote ambazo zimetusukuma kuyafanya haya? Kwa hakika jawabu la swali hili, ziko sababu kadhaa ambazo zimetupelekea kuandaa mihadhara hii, lakini moja ya sababu hizo, hajatu nnasi ila mithli hadhihi almawa'idh la siyama an-nisa fi hadha az-zaman lamma kathurat 'inda kathirin minhun المخالفات الشرعية بسبب البعد عن كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم والجهل بأحكام الدين واتباع الهوى والشيطان. Tusema sababu ya kwanza ni haja waliokuwa nayo watu Waislamu kwa ujumla ya kuhitajia mfano wa mawaidha haya, hasa hasa wanawake kwenye zama zetu, wanawake wakati huu wa leo, pale ambapo ilipokithiri kwa wanawake wengi mikhalafa ya kisheria, imekuwa wanawake wengi wanakosea sana katika dini na makosa mengi ya kisheria yanatokea kwao. Nikisema haya sisemi kwamba wanaume hawakosei, isipokuwa muhadhara huu ni maalum kwa ajili ya wanawake. Tutayahusisha zaidi yale ambayo yanafanywa na wanawake katika makosa. Kwa hivyo kumekithiri kwa wanawake wengi kuingia katika makosa ya kisheria kwa sababu ya kuwa mbali na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume alayhi salatu wassalam, bali ni kwa sababu ya ujinga wa kutokufahamu ahkamu za dini na mara nyingine kufuata matamanio ya nafsi na ushawishi mbaya wa sheitani. Zote hizi ni asbab ambazo zimechochea wanawake wengi wakajikuta wakiyafanya makosa kwenye dini kwa kuwa wako mbali na dini, wameutupa Uislamu. Tunasema hii ni kwa asilimia kubwa, si wote. Kwa hivyo hali halisi inahitajia sisi kufanya mihadhara kama hii na madarasa kama haya kwa wingi, kwa ajili ya kukumbushana, kufundishana na watu kuzinduana, bali kuonyana na watu kukanyana kwa makosa mbalimbali ambayo yanafanywa yaliyokatazwa na Uislamu. Hii ni sababu ya kwanza. Lakini sababu nyingine, iqamatul hujjati alayhin waltimasu al-udhr inda Allah subhanahu wa ta'ala biiblaghi shari'atihi ala ibadihi. Sababu ya pili ambayo imetufanya tuzungumze muhadhara huu ni kusimamisha hoja kwa wanawake wa Kiislamu. Tunataka tuwasimamishie hoja ili asipatikane mmoja wao akisema nilikuwa sijui kama hili ni kosa, sijafikiwa na elimu mimi, Mimi sijasikia habari hizo. Tunaiziba mianya hii ya kutoa visingizio hivi wakati mtu anafanya makosa kwenye dini. Kwa hiyo tunasimamisha hujja kwa wanawake. Kadhalika sisi wenyewe tunatafuta udhuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuifikisha sheria yake kwa waja wake. Yani tunatoa dhima ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametubebesha sisi kwa yale machache ambayo tunayajua. Kwa hiyo tunayazungumza kabisa ili tutoe dhima yetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah kwenye Qur'ani, wa idh qalat ummatun lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum au mu'adhibuhum 'adhaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yarji'un. Nakumbuka waliposema watu, kwa nini mnawapa mawaidha watu ambao Allah ni mwenye kuwaangamiza watu hao au ni mwenye kuwaadhibu adhabu kali? Yani kuna watu waliwalaumu wale waonyaji, watoaji mawaidha, kwamba kwa nini nyinyi mwajitesa kuwapa mawaidha watu ambao Allah atawaangamiza hivi karibuni na atawaadhibu adhabu kali kwa sababu ya madhambi yao. Wale watu wema ambao walikuwa wakifanya mauidha na kuonya wakajibu wakisema, sisi tunatafuta udhuru, tutafuta udhuru kwa Mola wenu, na huenda hawa waovu wakarudi nyuma wakaacha maovu yao. Kwa hivyo nasaha au ukumbusho au mauidha, ukiachilia mbali mtu anayepewa mawaidha au nasaha anaweza akabadilika, akaacha tabia mbaya akafuata tabia nzuri, akaacha shirki akafuata tauhid, akaacha bid'a akafuata sunna, akabadilika mtu katika maadili yake, akazikwepa tabia mbaya mbaya akafuata tabia nzuri. Ukiacha hayo, pia kutoa nasaha ni kuondosha dhima, lile jukumu ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Hii ni sababu ya tatu, sababu ya pili. Lakini sababu ya tatu ya kufanya muhadhara huu au mihadhara hii, tashji'uhunna ala almubadarati bitawbati ila Allah subhanahu wa ta'ala min hadhihi almukhalafat, ni kuwahamasisha wanawake na kufanya haraka kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya makosa ambayo tutayataja, ambayo wanawake wengi wanayafanya. Kwa sisi tunawahamasisha na kuwahimiza wanawake kufanya haraka haraka kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa makosa kama hayo, ikiwa mtu atajipata yuko na makosa hayo, tukianza kuyataja. Kwa nini? Fa inna baba taubati min kulli dhanbin la yazalu maftuhan, kwa sababu mlango wa tauba kwa kila dhambi ambalo mwanadamu alifanya, maadamu uko hai, basi mlango wa kutubia dhambi lolote ambalo wewe umelifanya bado uko wazi. Walan yughlaqa hadha albabu hatta tatlua ash-shamsu min maghribiha, na kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu mlango huu wa tauba hautafungwa mpaka jua lichomoze upande wa magharibi, na hii ni alama kubwa kabisa ya kusimama kiyama. Na hapo tena matendo ya watu hayakubaliwi, na kama ni tauba basi tauba yako itarejeshwa, hutakubaliwa wakati jua likichomoza upande wa magharibi, yani kule ambako linazamia. Ukiona lachomozea kule, basi fahamu hapo tauba haikubaliki tena. Wallahu subhanahu wa ta'ala qad daa ibadahu ila tawbati ilayhi fi ghairi mawdhi'in min kitabihi, na Allah subhanahu wa ta'ala amewaita waja wake kutubia kwake katika sehemu isiyokuwa moja kwenye Qur'ani. Kuna aya nyingi tu za Qur'ani zikiwalingania waumini wote kwa ujumla wake, kwa waume, kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye makosa yao wanayoyafanya. Hii ni kuonyesha kwamba Allah anawapenda waja wake wanaotubia pale ambapo wanakosea. Mfano katika aya hizo ni surati Zumar. Allah anasema, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, qul, sema Muhammad, ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao wamefanya israfu juu ya nafsi zao, yani kwa kuzitia katika madhambi mbalimbali. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala.
Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anayasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo huu ni utangulizi mfupi, ayatuha al-akhawat, enyi wanawake wa Kiislamu, ayatuha talibat, enyi wanafunzi wetu wa kike. Ni utangulizi huu kubainisha sababu za kuweka mihadhara hii. Kwa hivyo baada ya kuyasema hayo, sasa nitaingia katika kiini cha maudhui yetu. Kama nilivyosema, mihadhara yetu itakuwa ni ya mfululizo, itakuwa ni mirefu, na nadhani mmetangaziwa barnamij, ratiba yetu itavyokuwa. Kwa hiyo huu ni mwanzo wa unwanu almuhadarat almukhalafat alshar'iyya allati taka'u fiha an-nisa, Mikhalafa ya kisheria ambayo.